Sheikh, swali washauliza. Sheikh Shafi, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza nimefurahi mtu mmoja akasema Qur'ani imethibitisha. Kwa hiyo huyo bwana anaiamini sana Qur'ani, mashallah. Karibu kwenye Uislamu bwana. Achana na Biblia, kama Qur'ani imethibitisha njoo bwana. Msemaji aliyepita aliyeuliza swali dogo sana. Aliyekuwa adui wa Jibrilu ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Anasema hivi, aya hii kweli au sio kweli? Jamani, aya hii kweli. Kabisa. Na huyo msomaji kanifurahisha alivyosoma hiyo. Kuna neno fa innahu, hakika yake, walhau adhamiri, wadhamiri yaudu ila aqrabil madhkur. Si ndio hivyo? Sasa hii dhamiri inarudi kwa nani? Fa innahu inarudi nani? Jibril au adui? Kaelewa huyu anajua. Yaani mwenyewe wakati anasema huyu jamaa katulia kimya, huyu anasema nini huyu? Aliyekuwa soma kidogo hiyo aya.
Inasema. Umo mwe?
Umo umo ndio 97.
Haya. Inasema sema.
Sema.
Aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Subiri hapo. Unaona hapa aliyekuwa adui wa Jibrilu, man kana aduwan Imeishia hapa Jibrilu.
li Jibril.
Endelea.
Basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Sasa huyo akairudisha kwa adui. Nikamuuliza yule aliyesoma fa innahu alhau adhamiri, na dhamiri siku zote inarudi wapi? Karibu. Neno la mwisho katajwa nani? Jibrilu. Huyo ndio kafanyaje? Kateremsha Qur'ani. Malizia.
Moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwa idhini ya nani?
Mwenyezi Mungu.
Wao wafundishe hawa. Afu akasema Muhammad alienda kukesha harusini 2:1 Yohana.
Yohana 2:1. Wewe vipi?
Babu mpe hiyo, ushafunua babu mpe hiyo.
Inasema Yohana 2:1. Hata ikawa siku ya tatu palikuwa na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana.
Kulikuwa na harusi huko Kana, Mji wa Galilaya.
mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo.
Ndio.
Na Yesu naye alikuwako, amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Kumbe Yesu na Muhammad ngoma draw, wote wanapiga harusini.
Naam.
Alafu Yesu Mungu.
Mswali ni mtume wa Islam. Yaani unajipigia tu. Unajipigia tu. Alafu akasema Qur'ani imeandikwa
na wanne, watu wanne. 81 baba.
Sikiliza Qur'ani toka inapotoka huko 81
11 mpaka 14 nasema. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Sivyo. Hakika hii Qur'ani Hakika hii Qur'ani ni nasaha, mawaidha.
imefanyaje? ndio Ndio.
Basi kila apendaye atawaidhika.
Ndio.
Na asiyetaka basi mwachie mbali.
Ndio.
Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Qur'ani hii kurasa zilizoheshimiwa, ndio, ndio,
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo mikononi mwa malaika Waandishi wa Mwenyezi Mungu.
wa nani?
Allahu Akbar.
Yeremia 8:8, Biblia kidogo.
Yeremia 8:8 nasema. Je, Mwasemaje?
mwasemaje? Sisi Ndio.
tuna akili. Na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndio.
Lakini tazama, kalamu ya waandishi inaifanya Torati kuwa uongo.
Njooni kwa Mtume Muhammad Afu msome 25:5 Qur'an.
sallallahu alaihi wasallam.
Angalieni vichekesho Waislamu.
25 Tano Al-Karimu inasema.
tano Qur'an.
Naisoma mwalimu kama ilivyoandikwa. 25:5. Vichekesho kweli mwalimu.
No.
Inasema hivi.
Ndio.
Nimesoma, nimeipata mwalimu. Inasema.
Ndio.
Na wakasema.
Kuna neno wakasema.
Sema Bi Muhammad.
Wakasema nini?
Tena tuanze 4 mwalimu.
Soma kwanza hiyo.
Haya, na wakasema visa vya watu wa zamani.
Wakasema Qur'ani ni visa vya watu wa zamani
alivyoviandikisha Muhammad.
Anza juu kina nani?
Inasema na wakasema wale waliokufuru.
Makafiri ndo wanasema hivyo, sio Muhammadi.
Hawajui.
Imeisha. Tatizo shule. Tatizo shule. Asalamu alaykum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeeleweka sana, nashukuru. Una majibu hayo? Karibuni.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Basi wakati huu ninaenda kukaribisha tena mwalimu wa upande wa Kristo, atauliza swali la nyongeza. Na kwa kweli sisi hatuikatai ile Qur'ani ambayo ipo katika Lauhul Mahfuz, katika ile ya mbinguni, lakini hii iliyoshuka hii ndio tuko na shida nayo hii. Mtume anashushiwa wao yupo disco. Karibu mwalimu.
Mwalimu.
Ndio mwalimu.
Ninadhani tukilukaluka tunaipoteza mantiki ya elimu. Tukibambanya tunapotea. Lakini tunapoifundisha kweli inakwenda sawa. Tumesoma maisha ya Nabii Muhammad ukurasa wa 8. Mwalimu soma hiyo. Ukurasa wa 8 inasema waandishi wa Qur'ani ni watu wangapi? Wanne. Hebu soma hiyo mwalimu.
Inasema Wakati mtume alipopata utume walikuwako watu 6 tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
ndio. ndio Ndio.
Wanne katika hao waliingia katika Uislamu wakawa ndio waandishi.
ndio Na walikuwa ni makafiri, kwa hiyo wakaingia kwenye Uislamu wakawa ni waandishi waliokuwa wakiabudu masanamu. Twende.
Naendelea, nasema Watu hao walikuwa ni Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali bin Abi Talib alayhi salam.
twende. Twende. ndio Imesema ni malaika. Mkikataa hicho kitabu. Kwa hiyo waandishi wa Qur'ani ni hao watu wanne. Lakini cha tatu twende kwamba Yesu na mtume walikwenda ngoma draw. Yesu akwenda kwenye ngoma, alipata mwaliko wa harusi. Mwalimu, hiyo hiyo tupe.
Unasema kitendo chenyewe,
angalia sasa bwana mtume,
Kitendo chenyewe alichonacho ni katika kwenda kukesha katika ngoma.
Yesu alikesha kwenye ngoma. Halo? Anajiachia huko jamani. Amejiachia nani hapo?
Kwenye ngoma.
Bwana mtume. Samani jamani. Maana limesema hapo maisha ya Nabii nani? Muhammad, kwamba wahai unashuka. Jamani, twendeni, mwenye akili aelewe. Wahai unashuka mtume akiwa anacheza nini?
Ngoma.
Anakesha. Jamani, kweli tuamini hiyo kweli? Swali langu sasa. Swali langu 29 46 29. Tunajua kwamba majini ni malaika walioasi kule mbinguni wakafukuzwa, na hao wameshuka wanafanya kazi za kudanganya watu na hawamwamini Mungu.
Twende mwalimu.
12 nani 12 nani 11 inasema kwamba hawana nafasi tena kule mbinguni.
Aya.
Sasa 29 inasema mtume akaletewa hao majini wakaiamini Qur'an.
46 Nasema Na wakumbushe walipotokea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'ani.
Biblia. Sawa.
Basi walipohudhuria walisema kuambiana, nyamazeni msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Na walipokwisha somewa walirudi kwa jamaa zao, waliwaonya wakisema, enyi watu, hakika tumesikia kitabu kilichoteremshwa baada ya Musa.
Nimedanganya tayari. Sasa swali langu, aliyeshusha Qur'ani Ana mahusiano gani na majini ambao ni mashetani? Sawa leo.